Weekend at one, now property worth millions of shillings was turned to ashes in Limuru town after one church and more than 13 houses were destroyed in the inferno. Luckily, there were no casualties. Now, Limuru Sub-County Deputy Police Commander Paul Yator said fire broke out, razing down everything, adding that the cause of the fire is still under investigation. Elsewhere, a total of 5 acres of forest land has been destroyed after a fire broke out in Muguga Forest. Speaking after successfully putting out the fire, Eson Mutito, who is in charge of the forest, said the fire destroyed a great percentage of eucalyptus trees as well as under that helping.
Sisi mnatuona hivi, hatuna kitu, tumebaki hivyo tuko. Kama mi nimebaki hivyo, nimebaki. Ningeomba gavana wetu gari ya moto iwe inakaa hapa Limuru, ndio kitu kama hiki kikipatikana, gari inaweza kuja. Kama gari ingekuwa karibu, hizo nyumba zingechomeka hivyo, ingechomeka nyumba moja. Na nimeshukuru kwa vijana wetu, wamefanya kazi mzuri sana.
Tukio ambalo limefanyika kama mipango ya kuleta gari katika sub county ya Limuru inaendelea kutengenezwa na gavana Wamatangi, na kwa hivyo ni shughuli ambayo sisi imetushika ghafla kutoka mwendo wa saa 10 hapo ndio hii moto ilianza kutokea, na tunataka kusema kwamba tunashukuru watu wa farmers wameweza kujitokeza kwa wingi na hata wakafanya nyumba zingine ziweze kuchomeka hapo chini.
Structures kama tisa imeweza kuungua yote, and then there was a church attached to it, na ambaye naweza sema imekuwa razed down hiyo kanisa na.